Andika katikati ya pito unalolipitia, katikati ya pito unalolipitia, hakikisha una mstari, hakikisha una mstari wa kusimamia au neno la kusimamia ambalo Mungu atalitimiza kwenye maisha yako. Andika tu hivyo hivyo utanielewa. Katikati ya pito unalolipitia, hakikisha una mstari, hakikisha una neno la kusimamia, la kusimama nalo ambalo Mungu atalitimiza kwenye maisha yako. Na hapa ndipo tulipotoa sasa. Unasikia mtu ana mstari wa siku, ana neno la kusimama nalo la siku. Wengine Mungu huwa anawapa neno la kutembea nalo mwaka mzima, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye mahusiano. Na ni hatari sana kutembea huna neno la kusimama nalo. Mfano hata wale watumishi, Mungu anapowaita kwenye huduma, cha kwanza huwa anawapa neno la kusimama nalo. Naenda pamoja. Andika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 11 mpaka wa 12. Anasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana mimi naliangalia neno langu ili nilitimize. Ni vitu ambavyo Mungu amenifundisha kwa sababu ya njia wakati mwingine ambazo nimepita. Na Mungu anakusaidia katikati ya malalamiko na moyo na maumivu na uchungu na kulia. Ghafla Mungu anakuja anakusaidia, anakufundisha, anakuambia kulalamika hakutakusaidia, kuwakasirikia watesi hakutakusaidia, kulia katikati ya jaribu hakutakusaidia.